Wimbo nilioutunga mwaka 2020, wakati huo nikiwa katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam, nilikuwa nachukua masomo yangu ya uhandisi wa madini. Wimbo huu niliutunga, au wazo la wimbo kuutunga lilikuja mara baada ya kuona kwamba kwa nini siku ile nilikuwa nimefanikiwa kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bila kupata ajali yoyote. Ni wimbo ambao baada ya kutafakari tafakari hii nikawaza sana kuhusiana na hatima yetu kama binadamu, kwamba inapotokea swala la kufa, tunapofikia katika siku ya kufa, je, tunakuwa tumefanya maandalizi gani ya kutufanya baadaye Yesu atakapokuja tufufuliwe na tufae tena kurithi uzima wa milele? Pamoja na kwamba tukio la kifo sio tukio la kuogofya sana kwa wale ambao wanamtumainia Mungu, kwa sababu wanatumaini la kuishi tena baada ya kifo, lakini ni tukio lenye tafakari kubwa na nzito. Tena huwa ni tukio la kukatisha tamaa endapo utafariki au nitafariki bila kuwa na tumaini kwa Mungu. Karibu sasa katika wimbo huu ambao ni wimbo ninaouita Umewahi Waza. Karibuni tubarikiwe kwa pamoja katika wimbo huu ambao ni wimbo wangu wa pili kwa siku ya leo, kama ambavyo nimeambiwa niimbe. Umewahi waza juu ya siku ile ya huzuni, siku pumzi na mwili wako vitapotengana, utapopewa cheo kipya hayati marehemu, jina lako likibadilika twasubiri mwili. Umewahi waza juu ya siku ile ya huzuni, siku pumzi na mwili wako vitapotengana, utapopewa cheo kipya hayati marehemu, jina lako likibadilika twasubiri mwili. Fahari yote ulionayo itapotoweka, kumbukumbu za uliotenda kuwa historia. Watalia wakikuzunguka hutaamka, huna lolote chini ya jua umeshatoweka. Fahari yote ulionayo itapotoweka, kumbukumbu za uliotenda kuwa historia. Watalia wakikuzunguka hutaamka, huna lolote chini ya jua umeshatoweka. Wajiandaaje sasa kwa ajili ya ufufuo? Muda huu ulio hai wautumiaje? Siku utakapokufa, historia ya maisha yako itafungwa, huwezi rekebisha. Wajiandaaje sasa kwa ajili ya ufufuo? Muda huu ulio hai watumiaje? Siku Itafungwa, huwezi rekebisha. Siku hiyo jamaa ya karibu nawe watakapokuwa wamekusanyika na kukuombolezea kwa huzuni nyingi, na sifa njema na hata zile mbaya kukuhusu zikisemwa na walimwengu, risala ikisemwa kuhusiana na uliotenda ulipokuwa hai, mengine akawa ni ya kusingiziwa tu, na huenda mengine akawa yana ukweli ndani yake. Swali langu la msingi ni hili: maisha tunayoishi sasa yana maandalizi kiasi gani kwa ajili ya umilele Yesu atakaporudi? Waza pamoja nami. Elimu yako haitakuwa na thamani tena, mavazi, magari, pesa na nyumba taviacha vyote. Ndugu jamaa, marafiki utatengana nao, hautaambatana na chochote huko kaburini. Elimu yako haitakuwa na thamani tena, mavazi, magari, pesa na nyumba taviacha vyote. Ndugu jamaa, marafiki utatengana nao, hautaambatana na chochote huko kaburini. Heshima, vyeo ulivyo navyo vyote taviacha, ukiwekwa katika kaburi la giza totoro, watalia wakikuzunguka, hutaamka. Wakisema sifa zako njema hutazisikia. Heshima, vyeo ulivyo navyo vyote taviacha, ukiwekwa katika kaburi la giza totoro, watalia wakikuzunguka, hutaamka. Wakisema sifa zako njema hautazisikia. Wajiandaaje sasa kwa ajili ya ufufuo? Muda huu ulio hai wautumiaje? Siku utakapokufa, historia ya maisha yako itafungwa, huwezi rekebisha. Wajiandaaje sasa kwa ajili ya ufufuo? Muda huu ulio hai watumiaje? Siku utakapokufa, historia ya maisha yako itafungwa, huwezi rekebisha. Wajiandaaje sasa kwa ajili ya ufufuo? Muda huu ulio hai watumiaje? Siku utakapokufa, historia ya maisha yako itafungwa, huwezi rekebisha.
Ninaamini tumebarikiwa na wimbo kutoka kwa Sevelyne Luis. Tumpe amina tena. Basi naomba.